Ebana, mambo vipi mtazamaji wa MAUYATV, karibu sana, na leo tuna breaking news kutoka katika mitaa ya Msimbazi. Naizungumzia Simba Sports Club ambao jana wametoka kupokea kipigo kizito dhidi ya Jwaneng Galaxy ya pale nchini Botswana katika hatua ya mkondo wa kwanza wa kufuzu katika hatua ya makundi au kufuzu kuelekea katika hatua ya makundi kombe la klabu bingwa barani Afrika. Na jana walipoteza kwa kipigo cha bao 3-1, aggregate ikawa 3-3 na faida ikawa kwa wageni wao Jwaneng Galaxy kwa sababu Simba alishinda 2-0 ugenini. Kwa hiyo magoli matatu ya ugenini ya Jwaneng Galaxy yamewapa nafasi ya kusonga katika hatua inayofuata na Simba kuishia hapo katika hatua hiyo. Na sasa hivi nadhani wanajiandaa kwa ajili ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini ukiachana na hivyo, usiku huu kuna tukio kubwa ambalo limetokea katika klabu ya Simba. Inasemekana kwamba kocha mkuu wa klabu hiyo Didi Gomes da Rosa ambaye alijiunga na klabu hiyo Januari 24, 2021, anazungumzia mwaka huu, ambapo walimpokea kocha Sven van der Broek ambao aliachia na kuelekea katika klabu ya Rabat kule. Na kocha Gomes da Rosa alipita katika klabu za Rayon Sport ya pale nchini Rwanda, lakini pia alishawahi kupita katika klabu ya Katon pale nchini Cameroon, ni Mfaransa huyu. Simba walimchukua kutoka katika klabu ya El Merreikh ya nchini Sudan akijiunga na klabu hiyo msimu huu ambao umeisha. Kwa hiyo usiku huu inasemekana kwamba klabu ya Simba imefikia maridhiano ya kuvunja mkataba na kocha huyo baada ya kutofikia yale malengo ambayo walijiwekea, na inasemekana kwamba malengo hayo ilikuwa ni kufikisha timu yao katika hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kipigo cha jana kimemkosesha au kinamkosesha kibarua Didi Gomes da Rosa. Kwa hiyo mpaka kuanzia leo timu itakuwa chini ya kocha Hitimana ambaye amejiunga juzi juzi tu kwa ajili ya kusimamia klabu hiyo katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika akiwa chini ya msaidizi wake Suleiman Matola. Kwa hiyo mpaka sasa Simba inamkosa kocha mkuu Didi Gomes da Rosa na kuanza sasa rasmi mchakato wa kutafuta atakayekuwa kocha mkuu wa klabu hiyo. Naam, chochote kitakachoendelea basi hatutasita kusogezea hapa ndani ya MAUYATV. Pia usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinatoka muda wowote. Shout out sana kwako wewe ambaye umechukua time hii kusikiliza exclusive breaking news ndani ya MAUYATV. Mimi naitwa Koba OG Koba Original Eric Faulens.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe. Bonyeza alama ya kengele au bata nyekundu kujiunga na chaneli yetu. MAUYATV Online, more talent, more event.